Rais wa Rwanda Paul Kagame leo amefungua rasmi maonyesho ya 40 ya kimataifa ya Dar es Salaam katika viwanja vya Mwalimu Nyerere maarufu kama Sabasaba, ambapo amesisitiza ushirikiano wa kibiashara wa nchi za Afrika Mashariki. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi huo, Rais Kagame amesema kuwa ushirikiano hafifu wa kibiashara kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki umechangia kwa kiasi kikubwa kwa nchi nyingi kutoendelea, jambo ambalo linasababisha bidhaa zinazozalishwa katika nchi hizo kutotambuliwa ndani na nje ya bara la Afrika.
Tanzania na Rwanda utaleta utengamano na maisha mema kwa wananchi wetu na utachangia pia kuleta matumaini katika eneo letu la Afrika.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka wafanyabiashara wa Tanzania kutangaza bidhaa zinazozalishwa Tanzania nje ya nchi, sambamba na kupenda kutumia bidhaa za ndani ili kujenga uchumi wa viwanda hapa nchini.
Lakini biashara kati ya nchi na nchi iko chini. Tuichukue hii kama challenge, na mimi ninaamini kufika kwako hapa kutaifanya haya maonyesho, na hasa katika kujenga nchi yetu yenye viwanda, na kwa sababu vision yetu ya mwaka 2015 16 hadi 2020 21 iwe nchi ya viwanda na tuingie katika uchumi wa kati. Nitoe wito kwa Watanzania ambao mmeshiriki katika maonyesho haya, tushiriki kikamilifu katika kutangaza biashara zetu.
Katika ufunguzi huo, makampuni mbalimbali yaliyofanya vizuri yamekabidhiwa tuzo, ambapo mshindi wa kwanza alikuwa ni Chuo cha Ufundi VETA, akifuatiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, huku Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikishika nafasi ya tatu. Mtazamaji wa Channel 10, maonyesho ya 40 ya kimataifa ya Mwalimu Julius Nyerere yamefunguliwa hapa jijini Dar es Salaam na Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame, ambapo basi katika mambo muhimu ambayo amesisitiza na kuyaongea ni pamoja na suala zima la ushirikiano baina ya nchi za Afrika Mashariki katika suala zima la biashara. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Sabasaba jijini Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwipiana wa Channel 10.
Asante sana Kisa Mwipiana kwa taarifa hiyo. Awali katika mkutano wa waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewahakikishia wafanyabiashara wa Rwanda kuwa bandari ya Dar es Salaam ni salama kwa wao kupitisha mizigo, na ameahidi kuwa serikali ya Tanzania inaendelea kuchukua hatua za kuiboresha bandari hiyo na kurahisisha biashara kati ya nchi hizi mbili. Aidha, Rais Magufuli amesema kwa kutambua umuhimu wa reli ya kati kwa uchumi wa Tanzania na Rwanda, Tanzania imetenga shilingi trilioni 1 katika bajeti mpya ya serikali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa reli hiyo kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge, na kwamba ni matarajio kuwa wadau wengine wa maendeleo watajitokeza kuunga mkono juhudi za ujenzi wa reli hiyo hapa Tanzania na nchini Rwanda, huku akidokeza kuwa China imeonyesha nia ya kuunga mkono mradi huo.
Our visit and the agreements signed today represent our desire for continued partnership and closer collaboration on issues of mutual interest in all sectors.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inakamilisha habari za kitaifa wakati.